Wa katiba yetu ambayo ndio sheria mama. Tanzania haiwezi kuendeshwa na Jeffrey Smith, mzungu mwenye uraia wa Uingereza na Marekani. Hiyo haipo. Nimeona ana tweet anamkosoa rais na ameanza kampeni za huyu kibaraka wao Tundu Lissu ambaye wamemwandaa kuja kuvuruga nchi hii na hawatoweza na hawatafanikiwa. Nimeona pia magazeti mbalimbali ya nje yakimpongeza, wampongeze, lakini rais ni Magufuli na anasubiri kuapishwa tu. Nimeona kuna mtu anajiita Robert Amsterdam, mwanasheria na wakili ambaye anashirikiana na Tundu Lissu, na huyu Amsterdam kazi yake ni kumanage migodi ya Tanzania na kupeleka taarifa za uongo Ulaya kuhusu migodi ya Tanzania. Hao ndio watu waliomzunguka Tundu Lissu. Ni mzungu huyu, makao makuu yake anaishi Amsterdam nchini Uholanzi, lakini pia wana ofisi Ubelgiji. Kuna mkuu wa taasisi ya mashoga duniani ambaye pia ni mbunge wa Democrat. Nimeona pia ametweet baada ya Tundu Lissu kupitishwa na Chadema kwenye uchaguzi huu wa mwaka huu. Huyu ni rais wa chama cha mashoga duniani ambaye pia ni mbunge wa chama cha Democrat nchini Marekani. Wote hao wanasubiri Tundu Lissu aje awe rais ili afanye yafuatayo. Cha kwanza, kurejesha mikataba ya madini iende kwa wazungu waendelee kutuibia. Ndio mambo aliyopandikizwa huko. Jambo la pili ni kuruhusu Tanzania kuwa na mapenzi ya jinsia moja. Yaani Tundu Lissu akiwa rais anataka wanaume kwa wanaume tuoane, wanawake kwa wanawake waoane, kwa maana aruhusu mapenzi ya jinsia moja. Na niliwahi kusema hiki chama cha mashoga duniani umemwandalia Tundu Lissu mabilioni ya fedha, watamfadhili, watampa pesa ya kampeni kwa ajili ya uchaguzi wa Tanzania ili aweze kushinda na hatimaye kurejesha sheria ya mapenzi ya jinsia moja hapa Tanzania, kurejesha mikataba ya mabeberu ambayo serikali hii ya awamu ya tano ilifanya review ili Watanzania waweze kufaidika na rasilimali zao. Kwa hiyo Tundu Lissu ana mambo mengi ambayo wazungu wanatarajia kwamba atawafanyia, na ndiyo maana Jeffrey Smith anaongoza kampeni ya kutafuta fedha kwa ajili ya Tundu Lissu. Ni mzungu, raia wa Uingereza na Marekani. Rais wa chama cha mashoga duniani ambaye ni miongoni mwa wabunge wa Democrat nchini Marekani watachanga pesa kwa ajili ya Tundu Lissu. Robert Amsterdam ambaye yeye ni mwanasheria na wakili na mpambe wa migodi yetu ya Tanzania ambayo ilifanyiwa review ya madini, wanamtafutia fedha kwa ajili ya kampeni. Na mwisho Lazaro Nyalandu ana marafiki zake wa Marekani ambao aliwapaga vitaru wakati akiwa waziri wa maliasili na utalii, na wenyewe wameandaa fedha kwa ajili ya kuja kuisupport Chadema ishinde urais wa nchi hii. Na ishauri serikali kwa nia njema sana wahakikishe kwamba wana manage watu wote wanaoingiza fedha hapa nchini, hasa wakati huu wa uchaguzi. Pesa huenda zikapitishwa Kenya kwenye mpaka wa Namanga, pesa huenda zikapitishwa Sirari kwenye mpaka wa pale Tarime. Pesa ambazo zinaingia kwa ajili ya uchaguzi zinaweza zikapitia Msumbiji, maeneo ya Mtwara huko mipakani, kuna njia za panya zinaweza zikapitia Zanzibar kwa njia ya meli, Pemba na Tanga. Wanataka kuingiza fedha kwa ajili ya uchaguzi na fedha zenyewe zinakuja kutuchonganisha Watanzania. Naombeni sana Watanzania tuwe makini na hali hii, kwa sababu nchi yetu hii tunapaswa kuilinda wote, kuisemea wote na kujivunia wote kama nchi. Tanzania ni nchi nzuri ambayo watu wengine wanaona wivu na wanatamani kuichukua na kuisambaratisha nchi hii. Na waombeni wa Tanzania na naiomba serikali iwe makini sana na swala hilo la watu ambao wanajiandaa kuingiza fedha kwa ajili ya kusapoti Tundu Lissu ili aweze kushinda urais, na watu wenyewe ndio niliowataja hao. Na kumbukeni, taasisi ya mashoga duniani ina fedha, wana pesa nyingi. Wakija kuwekeza pesa zetu Tanzania hapa kumpa Tundu Lissu ushindi, itakuwa ni dangerous kwetu, itakuwa ni hatari kwetu kama taifa. Tanzania hatuhitaji kutawaliwa na mtu anayehusudu na kuamini mapenzi ya jinsia moja. Tanzania hatuhitaji mtu ambaye anataka kuja kufanya review ya madini ili wazungu waendelee kutufaidi rasilimali za Tanzania. Tanzania hatuhitaji rais wa kuja kuhalalisha wizi wa rasilimali zetu. Tanzania hatuhitaji rais wa kuja kuwagawa Watanzania kwa makabila yao, kuwagawa Watanzania kwa dini zao, kuwagawa Watanzania kwa kanda zao na kwa jinsia zao. Tunahitaji rais anayewaunganisha Watanzania, anayehubiri umoja na mshikamano wa Tanzania, anayehubiri mshikamano kwa nguvu kutoka moyoni mwake, sio kwa unafiki. Tanzania ni nchi inayopiga hatua kwa kasi chini ya Rais Magufuli. Magufuli ameshangaza dunia kwa kazi anayoifanya. Ndio maana ukienda Nigeria, ukienda Zambia, ukienda hapo Kenya, ukienda Uganda, Rwanda na kadhalika, Afrika Kusini, watu wote wanalia, wanaomba Rais Magufuli awe rais wao. Naombeni vijana wa nchi hii, vijana wa vyuo vikuu, bodaboda, machinga, wamepanga kuwatumia nyinyi kuleta vurugu kwenye nchi hii wakati wa uchaguzi. Vurugu haitokusaidia. Kumbuka wewe ni mwanafunzi wa chuo kikuu, unasoma bure, mkopo unapata. Watoto wa maskini leo wanasoma bure kuanzia chekechea mpaka kidato cha nne. Usichezee amani hii. Somalia wanaitafuta hii amani, Syria wanaitafuta hii amani, DRC Congo wanaitafuta hii amani. Wanakimbilia Tanzania ambako ndo kimbilio la wasiokuwa na sauti, kimbilio la wanaonyanyaswa Tanzania. Nchi za wengine wanakimbilia hapa ili kuja kutengeneza maisha yao. Msikubali ndugu zangu wa Tanzania kudanganywa na kupotoshwa na kuambia mjiandae kwa maandamano, mjiandae kwa vurugu, mjiandae kwa vita. Msifanye hivyo. Kumbukeni nchi hii kuna vilema, kuna viwete, kuna wazee, kuna watoto, kuna wakina mama wajawazito. Tunahitaji nchi hii iendelee kuwa moja. Na kubwa zaidi, naombeni Watanzania muendelee kuviamini vyombo vya dola. Tanzania, amani yetu hii, umoja wetu huu na mshikamano wetu huu ni kwa sababu ya uimara na weledi wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Watanzania, na washaurini na nawaombeni kwa nia njema kabisa, ambao mko nje ya nchi, ambao mko Tanzania hapa katika mikoa yote ya Tanzania, endeleeni kuviheshimu na kuviamini vyombo vya dola, na msidanganywe na mtu eti kwenda kupambana na vyombo vya dola. Mtaleta vurugu, watakaolaumiwa ni nyinyi na sisi. Tunaimba amani hii si kwamba sisi tuna kipi, hapana. Tunaimba amani hii kwa sababu tunajua umuhimu wa amani, tunajua thamani ya amani, na amani ikipotea kuirejesha ni gharama kubwa. Mtanzania mwenzangu, nimeangalia sana hotuba ya Tundu Lissu, inasikitisha na hailengi kutuweka wamoja, hailengi kuhamasisha maendeleo, hailengi kuhamasisha umoja, udugu wetu na amani yetu. Hotuba ya Tundu Lissu inalenga kuhamasisha mgawanyiko wa taifa ambao tunatakiwa tupinge kwa nguvu zote. Mtu anayetaka kuligawa taifa hili tumpinge na tusimpe ushirikiano, kwa sababu sisi wenyewe wa Tanzania ndio tutakaojuta baada ya taifa letu kusambaratika. Hotuba ya Tundu Lissu ilijaa hamasa za kuwaingiza watu barabarani, kuharibu mali za watu wasiokuwa na hatia. Hotuba ya Tundu Lissu ililenga kuharibu mahospitali na biashara za watu wanyonge.
ambao Mheshimiwa Rais Magufuli amewapa kibali cha kufanya biashara zao popote pale, iwe mijini, iwe vijijini, iwe wilayani, iwe mkoani. Bodaboda wanafanya kazi zao, hawabugudhiwi. Mama ntilie wanafanya kazi zao, hawabugudhiwi. Bajaji wanafanya kazi zao, hawabugudhiwi. Wakina mama wanafanya biashara zao, hawabugudhiwi. Wakina dada na saruni zao, vijana hawabugudhiwi. Leo Tundu Lissu anahamasisha watu kwenda barabarani eti akisema kwamba ataibiwa matokeo. Uchaguzi bado, anaanza kuanza kuibua matokeo. Maanake ni kwamba Chadema na Tundu Lissu wao wameshajua hawatashinda uchaguzi huu. Hivi leo kwa mfano, katika wagombea wao wale, mgombea mmoja wapo nimekaa naye miaka zaidi ya 8 mpaka 10. Nimefanya naye kazi ofisi moja. Mgombea mwenza wa Tundu Lissu anaitwa Salum Mwalimu, ambaye amezaliwa Tanzania bara, amekulia Tanzania bara na hata Zanzibar hajui hata mtaa mmoja, lakini anajiita Mzanzibari. Wakati anaishi hapo Kinondoni, mimba yake ilitungia Kinondoni na alizaliwa Kinondoni na amekulia Kinondoni na ameolea Kinondoni. Leo eti ndio mgombea mwenza wa Chadema. Hivi kweli leo Salum Mwalimu anaweza ililenga kuharibu mahospitali na biashara za watu wanyonge ambao Mheshimiwa Rais Magufuli amewapa kibali cha kufanya biashara zao popote pale, iwe mijini, iwe vijijini, iwe wilayani, iwe mkoani. Bodaboda wanafanya kazi zao, hawabugudhiwi. Mama ntilie wanafanya kazi zao, hawabugudhiwi. Bajaji wanafanya kazi zao, hawabugudhiwi. Wakina mama wanafanya biashara zao, hawabugudhiwi. Wakina dada na saruni zao, vijana hawabugudhiwi. Leo Tundu Lissu anahamasisha watu kwenda barabarani eti akisema kwamba ataibiwa matokeo. Uchaguzi bado, anaanza kuanza kuibua matokeo. Maanake ni kwamba Chadema na Tundu Lissu wao wameshajua hawatashinda uchaguzi huu. Hivi leo kwa mfano, katika wagombea wao wale, mgombea mmoja wapo nimekaa naye miaka zaidi ya 8 mpaka 10. Nimefanya naye kazi ofisi moja. Mgombea mwenza wa Tundu Lissu anaitwa Salum Mwalimu, ambaye amezaliwa Tanzania bara, amekulia Tanzania bara na hata Zanzibar hajui hata mtaa mmoja, lakini anajiita Mzanzibari. Wakati anaishi hapo Kinondoni, mimba yake ilitungia Kinondoni na alizaliwa Kinondoni na amekulia Kinondoni na ameolea Kinondoni. Leo eti ndio mgombea mwenza wa Chadema. Hivi kweli leo Salum Mwalimu anaweza kucompete na Mama Samia Suluhu kweli? Hivi Chadema wako serious? Tundu Lissu anaweza kucompete na Magufuli? Inasikitisha na waonea huruma. Yaani Magufuli, Tundu Lissu anajua kwamba Rais Magufuli amefanya mambo makubwa sana ya nchi hii. Kwanza amekusanya kodi kutoka bilioni 800 kwa mwezi mpaka trilioni 1.2 kwa mwezi. Kodi ambayo inajenga bwawa la umeme la Nyerere, kodi ambayo inajenga SGR, kodi ambayo inasomesha watoto wetu bure kidato cha kwanza mpaka cha nne, kodi ambayo imejenga vituo vya afya, hospitali za wilaya na zahanati Tanzania hii. Na ushukuru wa Tanzania sasa wanalipa kodi kwa hiari. Tunajua wanataka kutumia uchaguzi huu kuivuruga Tanzania. Na sisi kama wanaharakati tunaendelea kuhamasisha Watanzania, endeleeni kuwa wamoja, endeleeni kuviunga mkono vyombo vya dola. Vyombo vya dola havina ubaya na Watanzania wala wananchi. Vyombo vya dola havijawahi kusaidia chama chochote Tanzania hii. Vyombo vya dola vipo kwa mujibu wa katiba ya nchi hii, na hata Chadema wanajua hivyo. Vipo kwa mujibu wa sheria na katiba. Na vyombo vyetu vya dola ni kati ya majeshi ambayo yanasifiwa duniani. Na amani hii na umoja huu ni kwa sababu ya kazi nzuri ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Lakini Tundu Lissu alikuwa anaviangushia tu shutuma tu. Mtu yoyote anayevunja sheria katika taifa lolote lazima achukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria. Chadema kuna wakati wanashinda kesi, Wakishinda kesi wanasifia mahakama na vyombo vya dola. Wakishindwa kesi wanaanza kutukana vyombo vya dola. Hauwezi ukawa na chama ama wanasiasa ambao kazi yao ni kutukana vyombo vya dola kila siku, kutukana vyombo vya dola kila siku. Lakini vyombo vya dola hivyo hivyo ndivyo vinawafanya wanaishi kwa amani. Kumbukeni Watanzania wenzangu, wakati sisi tumelala usiku wa manane, polisi, wanajeshi wetu na majeshi mengine yote ya nchi yetu hii, wao wanakuwa macho. Wakati sisi tunatafuta watoto kuijaza dunia, polisi hawa wao wanaumwa na umbu, wana silaha, wanawalindeni nyinyi wananchi. Majeshi yetu yanawalinda nyinyi wananchi. Leo Tundu Lissu anataka kuwakosanisha wananchi na vyombo vyetu vya dola. Kumbukeni, Watanzania hawa wanalinda viwanja vyetu vya ndege, wanalinda rasilimali zetu, misitu, madini, wanatulinda sisi Watanzania, vyombo vyetu hivi vya dola. Naombeni Watanzania msimwamini Tundu Lissu, ametumwa kuja kuleta vurugu katika nchi yetu, na vurugu zenyewe tayari kaishaanza kuwatukana vyombo vyetu vya dola na kuhamasisha wananchi eti msiheshimu vyombo vya dola. Askari hawa wana familia zao, wana wake zao, wana watoto zao, wanahitaji maisha mazuri, lakini wamejisacrifice maisha yao kwa ajili ya taifa lao, kwa ajili ya sisi wa Tanzania, wakina mama, wazee, vijana na hata nyinyi wanafunzi wa vyuo vikuu. Vyuo vyote vikuu Tanzania vinalindwa na watoto wetu hawa, kaka zetu hawa, maafande wetu hawa. Hawalali kuhakikisha kwamba nchi inaendelea kuwa na amani. Puuzeni Tundu Lissu, hana nia njema na vyombo vyetu vya dola, wala hana nia njema na nchi hii. Umri wa Tanzania mpaka hapa tulipo na amani hii na umoja huu, sifa zote ni kwa sababu ya vyombo vya ulinzi na usalama. Naombeni wa Tanzania, msije hata mara moja mkadanganywa na watu mkadharau vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Vinafanya kazi nzuri na vipo kwa ajili yenu. Askari wetu wakati mwingine wanapoteza maisha kwa ajili ya sisi wa Tanzania, wanauawa kwa ajili ya sisi wa Tanzania na mali zetu. Tuwaheshimu. Uchaguzi huu wao ndio wamepewa nafasi ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa salama, na mimi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu ninaamini vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vitatuvusha salama katika uchaguzi huu. Lakini naomba kuonya wakati namaliza, mtu yoyote atakayevunja sheria kwa maksudi, anataka kuigawa nchi, anataka kutangaza ukabila, udini na ukanda, na washauri vyombo vya dola wasimuonee mtu yoyote aibu. Kuna watu wanadhani uchaguzi huu utawagawa Wazanzibari na Wazanzibara, utawagawa Watanzania. Sahauni, msikubali kwenda kuleta vurugu kwenye vituo vya uchaguzi. Na kuna taarifa ya vijana kutolewa Kenya na nchi za jirani kuingia hapa na kufanya vurugu Tanzania kwenye uchaguzi huu. Mimi naamini katika miaka yote ya uchaguzi ambayo mimi nimeshuhudia kwa miaka hii 40 tangu kuzaliwa kwangu, ndio wakati pekee ambao Chadema ama wapinzani wanawagombea dhaifu kabisa. Dhaifu ni dhaifu mno. Leo ngoja niishie kwa kumzungumzia Tundu Lissu, alafu kesho ama siku zijazo nitamzungumzia Bernard Camillus Membe na ACT Wazalendo. Magufuli atashinda kwa 97% ya kura zote. Watanzania wanaona na wanapita na wanasikia, na rais wao akizungumza wanamwangalia machoni kwamba anazungumza kwa nia njema.
Na mnitarajie sasa, kuanzia sasa naweza kuwa naongea kila siku na waandishi wa habari kuhusiana na mipango ovu dhidi ya Tanzania. Na watu wote mliojipanga kuvuruga nchi hii kuelekea uchaguzi mkuu, mimi nitakuwa nawaweka wazi na wataja kwa majina, na huko mnakojificha, mnakokaa, mnakokula, mnakopewa fedha, nitakuwa nawataja. Mimi nimeshajitoa muhanga kuhakikisha kwamba nchi hii inakuwa salama. Nitasema fitina kwangu mwiko. Lazima tutokee watu wachache ambao tuna sacrifice maisha yetu ili Tanzania iendelee kuwa moja. Na hawa wanaopandikizwa kuleta vurugu katika nchi hii hatuwezi kuwapa nafasi wala muda wa kutaka kuigawa Tanzania. Nawashukuruni sana Watanzania wenzangu kwa kuweza kunisikiliza na kwa kuweza kunifuatilia. Na sasa ndio shughuli imeanza, na sasa ndio kazi imeanza. Hakuna kulala, ni ngadu kwa ngadu, ngumi kwa ngumi. Ukinipiga ngumi ya pua, mimi nakupiga ngumi ya sikio. Kwa sasa hivi ndio kwanza kazi imeanza. Kama kuna mtu yoyote anajiandaa kufanya chochote katika nchi hii, nitakuwa ninamuweka wazi kila siku, kila saa na kila dakika. Naombeeni sana kwa Mwenyezi Mungu wa Tanzania awabariki, awajalie na wape busara na hekima, nchi yetu hii iendelee kuwa moja. Tuendelee kuwa na mshikamano na tuendelee kupendana kama ambavyo waasisi wetu Mwalimu Nyerere na Abedi Amani Karume, Rashid Mfaume Kawawa waliitengeneza Tanzania ikiwa moja na wakatuachia Tanzania ikiwa moja. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.